Yes, Mwijaku amemlipua Diamond Platnumz na kama vile ya kupendezwa na show ambayo Diamond amefanya siku ya jana usiku wa tuzo za CAF pale nchini Morocco au vipi bana? So Mwijaku ameandika hii hapa kupitia vyanzo vyake na kuzungumza kwamba huwezi kumkuta Davido au Wizkid au Chris Brown anafanya huu upumbavu. Kwa nini Mwambino hawezi kuperform bila hizi ujinga? Akaweka alama ya swali, aibu kwa taifa. So anazungumzia ni hawa madancers, anahisi kama na amezungumza hapa kwamba Diamond amefanya upumbavu. Kwa nini siku moja asitokee Diamond akaperform mwenyewe bila hawa dancers, au sio? Kwa mujibu wa Mwijaku, na kaandika jana tumeaibika Tanzania na sio Afrika, kwa kweli pumbavu kabisa. So hivyo hizo ni hisia zake Mwijaku, na amezungumza kuhusiana na show ambayo ilifanyika pale Morocco, ambapo Diamond pia alipata nafasi ya kuperform ikiwa ni moja kati ya performer katika utoaji tuzo katika hafla hiyo ya utoaji tuzo huyo au vipi? Anasema hacha wivu kichwa mviringo. Huyo anasema ila Alikiba anaweza, akaweka alama ya swali. Okay, huyo anasema na MJ ulikuwaje? Sijaelewa amemaanisha nini. Okay, huyo anasema nilisema tu lazima maji yajitenge na mafuta. Ulikuwa unamfananisha na takataka fulani ya huko Mtwara, sasa hivi umeamua kumfananisha na watu wa dunia hao, si ndio? So takataka fulani ya huko Mtwara, nahisi labda ameguswa Konde Boy. Konde Boy kwao ni Mtwara. So huyu anazungumza kwamba back in the days Mwijaku alikuwa anamfananisha Mwambino ama Diamond kama ambavyo anamuitaga na Harmonize. Sasa hivi anamfananisha na watu kama wakina Davido na kina Wizkid. Hayo. Huyu anasema ukweli ndo mjue utofauti kati ya Alikiba Diamond na Diamond Platnumz, kuwa mwimbaji na uburudishaji. Show ya matajiri kurukaruka kwa nini sasa? Okay, so anasema kwamba kwa nini Diamond alikuwa anarukaruka kati show ya matajiri? Watu wamejipanga pale, kuna marais wa CAF na vitu kama hivyo. Huyu anasemaje? Hizo sio show za ugunguzi, amini ufunguzi wa duka la chupi la vunja bei wanazofanya. Okay, sawa, ameandika comment sensitive sana. Huyu anasema bichwa mviringo. Anasema akili za usiku. Huyu anasema mbona unatukana watu mzee, sasa hivi umeishiwa idea. Huyu anasema Mwijaku tunaosoma na kwa kuelewa tumeelewa ulivyomsifia big up saba, big up sana Mwemba mahomeboy huna baya. So huyu anasema ukweli Baba Levo amekuzidi mbali kwa vitu unavyoposti posti, unajaribia kwenye biashara na kupewa madili kama Baba Levo. Punguza haya mambo, dili ni dili na kazi. Yamezungumza hivyo. Huyu anasema mwambie babako na mamako. Okay. Huyu anasema vitu vingine vikupite. Okay, huyu anasema Jaco Boy we jamaa bana, huwa unanifurahisha sana, lakini mashabiki zako tunasubiri umjibu Lokole, sio kawaida yako. Na Baba Levo kakusema juzi, ka emoji ya kucheka. Wanasema Mwijaku ana roho mbaya sana, mie nahisi huyu asili yake sio Mtanzania, desturi ya Mtanzania hawezi kuwa hivi, yani ana roho mbaya sana. Wanasema Chris juzi kaperform na dada zako ama. Okay, huyu anasema kwa nini umtaje Wizkid, Davido au Chris Brown, hujamtaja Harmonize na Alikiba? Mbona kama umeanza kukubali level zake mzee, kama unakubali Simba la Masimba limewakilisha nchi vyema, gonga like hapa. Huyu anasema mbona makasiriko mengi sana, kwani Mondi kakufanyaje wewe? Huyu anasema hujitambui wewe. Diamond naye kama okay, sawa. Huyu anasema chuki tu Mwijaku, sema wasanii wengine kucheza hawawezi. Hala. Okay, huyu anasema bro, jaribu kuwa positive, kumwongelea mtu negative hususan kwa jambo ambalo at least limeonyesha dunia kuwa kuna msanii kutoka TZ, punguza kuropoka. Wanasema bora wangekuchukua watoto wa Uganda wanaocheza cheza kuliko hii aibu. Okay, sawa. Yeye anasema wewe ungekuwa baba yangu ningekukataa, siwezi kuwa na baba mwenye shobo na kuwashwa kama wewe. Yaani unamshobokea mtu mpaka jamii inayokuzunguka Kuzomea, yani haishangai kile unachofanya. So ameandika hivyo. So hicho ndicho ambacho Mwijaku amekizungumza na amesema kwamba aliyofanya Diamond ni upumbavu, kurukaruka kwenye stage pale kuperform. Nafahamu aliperform ngoma tatu, au sio? Aliingia na Shoe akaperform aliyomshirikisha Innoss'B inaitwa Yope remix, lakini pia akachapa Komasava goma la mwisho. So we comment yako nini, tuambie hapo. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.